Huu ni mkutano tofauti kabisa na naweza nikasema kwamba ni kama CCM tumeweka historia katika mkutano.
Ndio. Unamuonea maono gani kiongozi aliyochaguliwa sasa hivi?
Kiongozi maisha yote ni mtu ambaye anaelewa nini anachokifanya na ni makubwa mengi ambayo ametuletea na ametufanyia vitu vingi. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu binafsi yangu kama msanii naweza nikasema kwamba natembea kifua mbele kwa mama na niko lazi kumnadi mama kwa sababu hata mimi pia ameweza kunishika mkono, ameweza kupanua wigo katika tasnia yetu mpaka hapa nilipo.
Ndio. Ndio.
Naweza nikasema kwamba ilifikia hatua mpaka tunaenda nchi za nje kwenda kuongea na wasanii wenzetu, kuona wenzetu Korea wanafanya nini na sisi tuweze kujifunza zaidi.
Na wasanii wenzenu wanafanya nini?
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa mama anashika mikono kila nyanja, ameweza kutoa mikopo kwa wasanii waweze kufanya kazi zao vizuri bila matatizo, na ni mkopo ambao hauna riba.
Kila nyanja.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jamani, sijui niseme nini.
Na nyie huo mkopo ambao hauna riba wasanii umewagusa?
Ya, wasanii umetugusa kwa sababu hauna riba, unaweza ukafanya kazi zako ukarudisha kwa kituo, na pia kuna maongezi yanakuja hapo hata kama umefanya kitu kikawa hakijaenda. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mama mitano tena.
Mama mitano tena, mama ni mama wa wote. Kwa hiyo mama mitano tena. Na wewe kama msanii unamuunga mkono mama kwa upande wako kama upande wako?
Namuunga mkono sana na naweza nikasema kwamba niko pamoja na yeye katika kuhakikisha kwamba mama tuko naye kuanzia 25 na kuendelea.
Sisi Asheri Media tunakwambia habarika, elimika, burudika. Unaisemeaje Asheri Media kwa ajili ya kupanua sana wigo wa kuelimisha na kuhabarisha?
Naitakia kila la heri na pia naipenda kuwashauri kwamba waendelee kupambana kuweza kufikisha habari na taarifa kwa wananchi, wanahitaji zaidi, lakini pia isiache sana kufuatilia na kuweza kwenda safari moja na mama katika kipindi hichi cha 2025.
Na sisi tunasema tutaenda pamoja mama. Asante sana.